Nigeria ilikuwaje? Mbona wewe na yule mtu mmekuwa serious sana?
Ah, si ni marafiki wazuri sana vile ujue.
Sio wapenzi.
Najua ilikuwa vizuri. Ah, mambo mengine mtupe muda jamani. Ila sasa hivi ni we're very good friends. We get along so well. Mimi na Eni.
Watu walikuwa hawajaelewa mwanzoni, mlianza kama wapenzi, kama wapendanao, vitu vilikuwa vingi actually. Lakini muda unapozidi kwenda mnaonekana mko serious mpaka umeenda Nigeria. Ni kitu ambacho ni kwa ajili ya kazi tu, kama ambavyo wengine wanakitafsiri labda hawa wanafanya drama za muziki kwa ajili ya muziki wake, lakini wengine wanasema maybe labda wako serious. Wewe kwenye jibu sahihi unaisemeaje?
Ah, kuona Nigeria kwa sababu pia nilichukua kalikizo fulani hivi kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo nilienda kwanza Paris, nikaenda Monaco, nilikuwa na I just went to relax a little bit. Kwa nikatoka hapo nikaenda Nigeria. So kazi ilikuwa ni kidogo, lakini nilienda kutembea kidogo nione pande zile panakuwaje.
Okay, nice. Na kutembea kwako ilikuwa ni likizo yako ilikuwa ni muda gani?
Ah, ni kama 3 weeks ama 4 weeks. Yeah,
Okay.
like a whole month, yeah.
So kule ulipoenda haukumfuata tu yeye, bali ulikuwa kwenye mapumziko yako.
Well,
Hebu tuambie Sara.
jamani, nilikuwa na nani, nilienda tu kutembea Vido.
Kweli?
Kwani vibaya?
Mbona kama majibu yako yanaleta utata hivi?
Sasa gani sasa? Mimi na Eni we're very good friends. We're talking, we get along so well. We're really, really great friends. Yeah.
Yeye hajawahi kuwa kwenye yani hayuko kwenye mahusiano tuseme kwamba labda wakiona vile vitu anapata complaints, hajakwambia labda anamaindiwa na mtu wake.
Hapana, I don't know kama yupo kwenye mahusiano, but I think he would have said something, but so far, no, I don't have such kind of news. No.
Okay. Na mnafanya vitu vingi mpaka naye au naye ataingia kwenye muziki.
Sijajua sasa kwa sababu
Hamuongei kwani Sara?
I really don't know. Lakini yeah, he's a content creator kama mnavyojua, na he's into film and all those things. Mimi mwenyewe I'm an artist na vitu kama hivyo. So tuko kwenye same industry. I don't know. So labda kama atakuja kutaka kufanya hivyo nafikiri nitajua. Lakini so far mimi sijui kwa kweli. Nafikiri ile cover tuliofanya ni kwa sababu tu mimi na yeye we love the same. Yani we have playlist ama nisemeje? We have this almost a similar playlist. Yani nyimbo anazopenda yeye nyingi mwenyewe ndo napenda. You understand? So tumejikuta hivyo, we love the same songs kama hiyo Smile ya Simi. Both of us, yani we love the song. So tukajikuta tu tunaifanya as part of content. Lakini swala yeye kuingia kwenye muziki na nini, he hasn't really showed me that. He hasn't really told me anything about that.
Okay. Na wewe mahusiano yako hayajaleta shida? Mbona urafiki umekuwa too much sana?
Kuhusiana na nini?
Wewe na yeye.
Mahusiano gani? Mimi I'm single. I don't have, mi sina mahusiano jamani. Mahusiano gani jamani? Hey, wewe umesikia wapi kwa video? Mimi sina mahusiano.
Okay, na sababu za kutokuwa kwenye mahusiano ni zipi?
Sababu za kutoka kwenye mahusiano. Kwani mtu lazima awe kwenye mahusiano kila siku jamani?
Maana uko Monaco ulikoenda watu wanahisi kama ukuwa mwenyewe hivi, kulikuwa kuna mtu.
Eh? Hapana, nilikuwa na so I have friends wako nje. So I have a friend of mine anaitwa Christina, ndo she's doing her PhD in Germany. So na yeye alikuwa likizo, so we went together. Hizo trips kwa tunafanya wote mimi na yeye.
Oh, safi.
Yeah, so it was like a girls thing.
sababu tulikuwa tulionana kitambo sana.
Okay. Nilikutana nao kwenye mitandao nikasema hii nikikuja kukutana naye nitakuuliza. Oh, Sarafina siku hizi kachangamka sana. Zamani hakuwa na haya mambo, mara ilivyokuwa unamposti rafiki yako wa Nigeria hivyo, mara kuna muda picha zako, mara hivi. Kwa namna moja ama nyingine, hujakutana na hizo comment, na kama umekutana nazo unaweza kusemaje?
Nafikiri watu wanakuwa na hizo comments kwa sababu mostly umezoea mimi huwa sishare vitu vingi tofauti na muziki.
Yeah.
So content ambazo walikuwa wamezizoea zilikuwa ni muziki tu, so they didn't really know my lifestyle, what I do, ni kama nachukuaga hata likizo, if I have friends, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Yani anything aside from music walikuwa hawapati before. So sahii kidogo nimewafungulia kamlango kidogo waone there's a social side to my life. So yeah, ndo nawashare nao kidogo kidogo hapo hivi. Na ndo maana wanakuwa wanasema kwamba I'm different now, sababu pia nimewaruhusu kidogo kuona the other side of me tofauti na mziki.
Hauhisi itakuondolea baadhi ya wale mashabiki ambao walimpenda Sarafina wa kwanza?
Kwa sababu sijaacha mziki. Kwa hiyo mashabiki zangu wao ambao walikuwa na engage nami zaidi kwa sababu ya mziki bado wanaendelea kula mziki, lakini bado nafikiri hata wao wenyewe wanafurahi kwamba nawaonyesha. Unajua audience wetu sisi tunawajua, wanapenda kuwa part ya life ya msanii. Kwa hiyo kama pia wasipopata the social life ya msanii, wanakuwa kama vile wanamuona kama alien. Hivi huyu hana mbona kama hana mbona yuko tofauti, yuko kama sisi kweli? So ukiwaruhusu kidogo wakaona kwamba you also have a social life, you're part of the community, you do this, you travel, you have friends, wanasema kumbe she has also ile side nyingine ya maisha ya kawaida tu kama watu wengine. So I feel like audience yetu pia inakuwa inapenda hivyo. So I don't think kama I will lose them. I think I will engage them more kwa sababu nimewafungulia portal nyingine ya kuona the other side of my life aside from music.
Na familia high question, au ndo kwa sababu ni muziki wako, ni part of
It wasn't kuhusu nini sasa?
ambao tunakuona unajiachia sana mitandaoni mara hivi na
Hapana, mi ni mtu mzima Vido. So familia ikiwa ina question sana, labda nikisema labda nimeolewa na wao hawana taarifa, hapo sasa ndo wanaweza wakasema jamani, mbona hatuelewi, unajua. Lakini as long as I'm very tight with my family, they know everything, they know, yani wanajua vitu vingi vinatokea kwenye maisha yangu. I'm very tight with my mom, tight with my dad, my siblings, wote. So wako very involved, so they don't even question. They're so updated, wanajua kila kitu.
Okay, nice. Ushapata management mpya au bado?
Ipo, lakini this time around I'm doing things a little bit different. Sijataka kuwaweka front sana sababu yeah.
Unahisi wataibiwa?
Not really, lakini tu pale ambapo nitakuwa tayari, sio kama nawaficha, lakini kama pale nitakapokuwa tayari tu nitaiweka wazi.
Sawa sawa Sarafina, kama una jingine lolote la kumalizia.
Well, mimi sina mengi, nawashukuru tu mashabiki zangu kwa sababu they're still rocking with me. Hata tunavyoendelea kushare vitu vingine, naona kabisa they're responding very positively. So nawashukuru sana kwa support yao, wasichoke tu kusupport kazi zangu. Yatapita inspirational song iko out, it's available kwenye digital platform zote. Waendelee tu kunisupport, mimi nawapenda sana.
Asante sana Sarafina kwa time yako, kwa lolote pia usisite muda wowote.
Hata kwenye michango huko baadaye nikitaka kuja kuwashirikisha kwenye my social life baadaye huko watachanga tu, yaani wasichoke hata huko watanisupport.
Oh, una mpango kuja kuomba michango live?
Hilo kwa heri.
Basi poa Sara, hamna noma.
Michango ya sherehe.
Sherehe gani, unaolewa au?
Hiyo hiyo, kwa heri.
Kuna ndoa inanukia eh?
Bye Vido.
Okay.